Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, tunafahamu kwamba leo ni leo katika uwanja wa Stadio di Benjamin Mkapa saa 10 kamili za jioni kuna pigwa bonge moja ya mbungi, mechi ya maana kwelikweli kati ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas ambacho kitaingia uwanjani kucheza na wageni wao, naizungumzia Wydad Casablanca kutoka pale Morocco. Hii ni mechi ya hatua makundi ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ambayo kimsingi inatoa picha ama itatupa picha ya nini kinachokwenda kujiri kuelekea katika hatua ya kufuzu kwenda robo fainali. Wydad Casablanca, moja kati ya majanti wa Afrika, dhidi ya Simba, moja kati ya wawakilishi bora pia wa mashindano ya Afrika kutoka ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini pia ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Sasa wakati kocha wa Simba Benchika akisisitiza mechi ya leo ni sawa na fainali kwao, rekodi za Wydad kwenye mechi 10 za karibuni ugenini zinafufua pia matumaini ya klabu ya Simba kupata pointi 3 ambazo zitawapa nguvu mpya kwenye msimamo katika kundi lake. Rekodi ya Wydad kwenye mechi za ugenini imekuwa si ya kutisha sana kiasi kwamba inaweza ikawapa faida pia Simba kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Jana kocha wa Simba Benchika aliweka wazi kwamba anakwenda kwenye mchezo huo akikosa huduma za nyota wake wawili. Hapa namzungumzia Sadio Kanouté ambaye ana kadi 3 za manjano, sanjari na Saido Ntibazonkiza. Hawa ni nyota ambao wanaukosa mchezo wa siku ya hivi leo. Simba inayocheza nyumbani kwenye uwanja wa Estadio di Benjamin Mkapa Dar es Salaam inacheza mechi yake saa 10 jioni, na kama itashinda basi itafikisha pointi 5 na kupanda kwenye msimamo wa kundi B. Hadi sasa katika msimamo hilo kundi, ASEC Mimosas inaongoza ikiwa na pointi 7, lakini Jwaneng Galaxy wenyewe wana alama 4 katika nafasi ya pili, wakati Wydad wana alama 3. Simba ni ya mwisho ikiwa na alama 2 ya peke yake iliyovuna kwenye mechi 3, ilifungwa moja na kutoka sare kwenye michezo miwili. Yaani Simba ndio timu pekee ambayo mpaka tunavyozungumza kwenye ile kundi haijapata matokeo ya ushindi, na kama itashinda basi siku ya hivi leo itafikisha pointi 5, huku ikiombea pia kipigo kwa maana Jwaneng Galaxy inayocheza na ASEC basi pengine ipoteze huo mchezo wa leo, na maombi yao ya kitiki basi Simba itapanda hadi nafasi ya pili kwenye msimamo, ikisikilizia matokeo ya mechi zake mbili zitakazosalia, kwa maana kwamba wakishinda ASEC watakuwa na jumla ya alama 10 katika uongozi. Simba atakuwa na alama 5, Jwaneng atasalia na alama 4 na Wydad Casablanca wenyewe watasalia na alama 4 kwenye ili kundi. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Mchezo wa leo ni wa kufa au kupona, tuseme hivyo, kwa timu hiyo kongwe ya soka nchini, ambapo kocha Benchika anautaja kama mchezo wa fainali kwa klabu ya mnyama Simba Lunya Stari. Wydad Casablanca ameshafika ndani ya ardhi ya Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya huo mchezo. Wako tayari kwa ajili ya mchezo husika na amebadilisha pia benchi la ufundi. Kocha kabadilika kutoka kocha aliyepita mpaka kocha wa sasa, kitu ambacho pengine kinaweza ikaongeza morali kwa upande wa kikosi hiki cha Wydad Casablanca ambao mara kadhaa pia wamekuwa wakionyesha ushindani katika mashindano ya Afrika. Katika misimu ya hivi karibuni ni aghalabu sana kuishuhudia timu ya Wydad ikiishia katika hatua ya makundi. Wamekuwa na faida kubwa sana ya kufanya vizuri na kusonga mbele mpaka hatua za nusu fainali mpaka hatua fainali. Imekuwa sio story kubwa sana kwa upande wao. Hata ukitazama pia utangamua kwamba wamechukua UEFA Champions League mara kadhaa, pia wamekuwa washindani katika nafasi hiyo, kwa sababu wamechukua UEFA Champions League mara tatu, kwa maana 2021, 22, 2017 na mwaka 1992. Kwa hiyo wana experience kubwa sana, lakini pia washachukua ile kombe la African Cup winner, ile ilikuwa ni mwaka 2001, 2002. CAF Super Cup pia mwaka 2017 18 walipata nafasi ya kuchukua, na pale Morocco ana mataji 22 ya ligi ya Morocco. Kwa hiyo ni washindani haswa katika soka la Afrika. Unatabiri vipi mechi ya leo kati ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca? Timu gani unaipa nafasi kubwa sana ya kuibuka na ushindi? Weka comment chini hapo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, VOT_media. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.